Wa Mwandandila TV. Nimebahatika kuwa na wawakilishi wa Radio France International.
Radio France.
Ametembelea katika studio zetu za Baraka FM Radio 107.7 jijini Mbeya, Tanzania. Ni safari kutoka pale Nairobi, Kenya hadi hapa. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Karibu sana Mbeya.
Nashukuru sana.
Watazamaji wetu wanatamani kwanza kufahamu kwa nini kutoka Kenya hadi Mbeya.
Na kwa nini kutoka Kenya hadi Mbeya? Ni kwa sababu Mbeya kunafanyika kongamano la idhaa za Kiswahili duniani. Kwa hivyo mimi kama mmoja miongoni mwa wadau wa tasnia ya habari, kwa hiyo nimekuja kushiriki katika kongamano hilo, lakini nimetumia fursa pia kuja kutembelea redio ya shirika wa Radio France International ambayo ni Baraka FM.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka mwaka 2009 ndio mkiwa mmeondoa mguu wenu hapa kuelekea Kenya kama nitakuwa sijakosea. Wakati hapo nyuma mlikuwa mkirusha matangazo kwa muda mrefu zaidi. Nakumbuka ilikuwa saa 2 kamili hadi saa 2:30 TBC FM kama sijakosea. Pengine kwa sasa hivi kwa unavyoona lugha ya Kiswahili ambavyo imeendelea kukua, je, unaona kwamba kama radio, kama vyombo vya habari bado vina mchango mkubwa wa kuendelea kukuza maendeleo ya ukuaji wa Kiswahili mbali ya Tanzania na kufanya pia kama ni bidhaa katika mataifa mengine?
Hakika bila shaka, kwanza nikusahihishe, tuliondoka Dar es Salaam ilikuwa mwaka 2020 kuhamia nchini Kenya. Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba redio ina mchango mkubwa sana katika kukuza Kiswahili, na hasa ukizingatia maendeleo kutoka miaka yote hii, kuna hatua kubwa sana ambayo imepigwa katika ukuzaji wa Kiswahili, na hata kama unavyojua tangu Umoja wa Mataifa kuidhinisha Kiswahili kuwa mmoja miongoni mwa lugha za kimataifa na ambayo inasherehekewa kidunia.
Tuko live unaongea ongea.
Kuanzia hapo hadi wale ambao labda walikuwa wanachukulia kama utani, kama mzaha, sasa hivi wanatamani kujua zaidi kuhusiana na ni lugha gani hii ambayo imepewa nafasi na UNESCO. Umeona? Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa. Na yote haya ni jitihada ambazo ukiachana na viongozi mbalimbali, lakini pia redio, TV ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha hatua kubwa inapigwa.
Pamoja na kwamba Kenya mmekuwepo kule, na wanasema kwamba Kenya ni miongoni mwa watu ambao pia ni waongeaji wakubwa wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Je, kwa namna ambavyo wewe umekuwa kama miongoni mwa waendeshaji wakubwa sana kwa pale Kenya Radio France International, unaona vipi mwelekeo wa Kenya katika lugha ya Kiswahili? Unaona kuna chachu ya kuonekana kwamba kinakuwa Kenya au bado ni watu ambao hawajapiga hatua katika lugha ya Kiswahili?
Unajua, kabla sijaenda Kenya nilikuwa najiuliza maswali na niliwahi kuambiwa kwamba utapata shida sana utapokwenda Kenya kwa sababu Kenya wanaongea Kiingereza sana kuliko Kiswahili. Lakini nilivyokwenda kule nikakuta ni tofauti na nilivyokuwa naelezwa. Wakenya wanaongea Kiswahili kwa asilimia kubwa tu, licha ya kwamba wakati mwingine sio kile Kiswahili sanifu au sio Kiswahili kizuri, lakini ni Kiswahili ambacho wanaongea, mnaelewana.
Hawatumii Kiswahili fasaha.
Anaongea unamsikia, na wewe unaweza kuongea akakusikia. Naam.
Tukumbushe majina yako lakini pia na shirika unalotoka.
Na mimi naitwa Ali Bilali, nafanya kazi na Radio France International RFI Kiswahili.
Tafadhali unapokwenda huko unifikishie salamu zangu pia kwa Bwana Ben Lukumbuka.
Ben Salem. Asante sana, salamu zimefika, tafikisha kwa wote.
Naam.
Mbali na Lukumbuka, lakini pia akina Carol Kori, akina Emmanuel Makundi, akina Benson Wakoli, akina Mislet Ijai, wote hao salamu zimefika.
Naam. Ninakushukuru, karibu tena kwa mara nyingine Baraka FM Radio 107.7, sauti ya matumaini ya ukombozi. Ututangazie huko pia.
Shukran sana, nimefurahi sana, nimepokelewa vizuri na mkurugenzi ambaye amenitembeza sehemu zote. Kwa kweli nimeridhika, nimefurahi.
Bila shaka ungo wenu umeuona hapo. Mimi naitwa Kweni Mwandalema wa Diplomasia, kijana wa kale. Kweli.